Hii ni pre-season, yes, tunaweka tiki, lakini leo tunaye mgeni mwingine hapa kambini, ikiwa tunafanya mazoezi, amewasili na yeye Aziz Andambwile. Mimi ni Alwatan Abdulaziz. Kwa hili jina la Aziz lipo hapa. Kuna raha utazipata mara baada ya kumaliza kutazama mahojiano haya. Karibu kuanzia sasa mpaka tamati tutakapomaliza mahojiano haya. Aziz Andambwile, vipi mwanangu?
Naam. Safi, mambo vipi?
Uko fresh?
Niko vizuri kabisa.
Karibu sana kambini.
Asante sana kaka.
Karibu sana Young Africans.
Asante sana.
Niambie, mara baada ya kutambulishwa siku ya leo, umeona nini? Umegundua nini?
Mapokezi ni makubwa. Mapokezi ni makubwa. Nadhani watu wanatarajia makubwa kutoka kwangu. Kwa hiyo ni hicho tu. Mapokezi, nashukuru kwa mapokezi pia.
Sawa. Niambie safari yako fupi mpaka unakuja kusaini Young Africans.
Safari ilikuwa ndefu, lakini nashukuru Mungu hapa nilipofika.
Yeah.
Inabidi nije nipambane. Unajua ukipata nafasi inabidi upambane.
Okay, sawa. Leo umehudhuria hapa mazoezini.
Ndio.
Namna watu wamekupokea, umezungumza na wachezaji wenzako, tayari umeshakwisha pata marafiki wapya.
Marafiki wapo, wengine tunajuana toka muda, wakina Kibwana, wakina Jobu, tunafahamiana. Kwa hiyo wamenipokea vizuri, nashukuru kwa hilo. Nadhani nitapata umoja kutoka kwao.
Vipi mazoezi, walimu?
Yako vizuri, yako vizuri, nimefurahi pia kujiunga hapa pia.
Unawaza nini wewe sasa hivi? Tayari umeshapokelewa vizuri na wachezaji, mashabiki wamekupokea vizuri, kipi kipo akilini sasa hivi?
Nikiwaza tu msimu bora unaokuja mbele.
Pengine umepiga story gani na wachezaji wenzio?
Ya stori za kawaida tu, labda likizo tulikotoka na tunapoanza tena mazoezi mengine hapa.
Azizi, ilikuwa ndoto yako siku moja kucheza katika klabu kama hii?
Ndio, kila mtu anakuwa na ndoto ya kucheza ambapo kuna mafanikio makubwa. Kwa hiyo naamini hii pia ni moja ya mafanikio makubwa kuja kucheza hapa.
Wewe uko tayari kiasi gani kuhakikisha unaitetea logo hii ambayo ina umri mrefu, ina heshima kubwa?
Ni kweli. Niko tayari 100%. Kwa nadhani tutegemee tu mazuri. Yeah, ndio hicho.
Simu ya kwanza kupigiwa baada ya kufika tu hapa ilikuwa ya nane? Tayari ushaambiwa Azizi ni mwananchi. Nani alikupigia simu?
Ya babangu mzee Andabwile.
Niambie kidogo, mlikuwa mkizungumza nini? Mzee anasemaje?
Anasema tu, ananipa tu ushauri kwa sababu kwenye unapoanza msimu mpya unakutana na watu wengine wapya. Kwa hiyo ni kujichunga tu na kile ambacho kiko mbeleni na kupambania tu nafasi.
Mashabiki wa Yanga ni watu wa aina gani tangu wakati wanakutuma? Bila shaka message zilikuwa nyingi.
Ndio.
Zilikuwa zinasemaje?
Kwa karibu Jangwani. Ndo message zao kubwa sana. Karibu Jangwani, karibu Jangwani. Ndio.
Tunakwenda kuanza msimu Azizi, kwa usajili huu ambao umefanywa wewe pamoja na wenzako, unafikiri utakuwa msimu wa aina gani na tutaendelea kunyanyua makwapa kama ambavyo tunafanya?
Kabisa, msimu bora sana. Na wachezaji wengi hapa wazuri, ma champions mpaka kipindi hapa. Kwa hiyo nadhani ubingwa utaendelea kuwepo hapa Jangwani.
Mashabiki wamekutumia message nyingi wakikukaribisha hapa.
Ndio. Ndio.
Nataka na wewe uzungumze nao pale kwa kupitia Yanga TV.
Karibu wananchi. Kijana wenu ushafika, nadhani tuendelea kupambana.
Mimi nikutakie kila la heri.
Nashukuru sana.
Chief Kingalu, karibu sana Yanga TV.
Asante.
Mambo fresh.
Poa.
Hongera kwa kuongeza mkataba mwingine Yanga Africans.
Asante.
Huu unakuwa mwaka ngapi kuitumikia Yanga?
Huu kwa mwaka wangu wa 5 kuitumikia Yanga.
Mwaka wa 5. Bila shaka mpaka 2026 kuongeza hivi itakuwa miaka 6 bila shaka.
Utakuwepo msimu wa 6.
Okay, msimu wa 6 manake. Okay, sawa. Umejifunza nini kwenye miaka hii mitano ambayo umeitumikia Yanga?
Kwanza hii ni timu ya watu wenye upendo, wakarimu, pia watu ambao wanawajali wachezaji wao.
Timu ambayo inajali wachezaji wao, timu yenye watu wakarimu. Tunaanza msimu mpya huu, tayari tupo mazoezini. Wachezaji wapya wameongezeka, mnazungumza nao nini? Kipi ambacho hasa mnakiangalia kuelekea kuanza kwa msimu?
Kwanza tunapenda kuwakaribisha wachezaji wapya kuja kwenye timu hii ya wananchi. Hii ni timu ambayo ina malengo makubwa hasa kwenye swala la kuchukua makombe. Kwa hiyo tunawakaribisha, tunaambia hii ni timu kubwa, inahitaji vitu vikubwa kuifikisha sehemu kubwa. Kwa hiyo waje kuipambania timu kwa moyo, kwa dhati, ili kusudi timu kufikia malengo yake ambayo yamejiwekea kama timu.
Tumeona ingizo jipya leo hapa mazoezini, imepokea wageni. Amekuja Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, amekuja na mwanao Azizi Andambwile, umekuwa ukimtania sana. Ugeni huu siku ya leo wewe umeupokeaje? Umefeel nini ongezeko lao?
Tumefurahi kwa sababu wanazidi kuongezeka mazoezini wachezaji, hasa wachezaji wapya wanakuja kujiunga na sisi. Tunawapokea vizuri, afu tunashukuru kwa ujio wao kwa sababu inazidi kuleta motisha kwenye timu kwamba tutafanya vizuri, kwamba kila mtu ambaye kasajiliwa na timu kafika kwa wakati sahihi ambao timu inahitaji.
Nimekusikia mara kadhaa wanasema msimu huu bwana moto utawaka, msimu huu Kazi itaonekana. Niambie kwa namna gani unajiandaa kuhakikisha msimu huu mambo yatakuwa mazuri zaidi ya msimu uliopita?
Kwanza kwangu binafsi nitajiandaa vizuri kwa sababu nipate muda mwingi wa kucheza, kuisaidia timu yangu kupata matokeo ili kufikia malengo ambayo tumejiwekea kama timu.
Wakati wa likizo ulikuwa unafanya nini sana Kibwana?
Mimi wakati wa likizo nilikuwa sana, nipo sana kwenye familia yangu na kusaidia baadhi ya watu ambao wametuzunguka ambao wanatupa sisi sapoti ili kusudi kuendelea kutupa sapoti, haswa mimi mtoto wao kunipa sapoti, ukiachana na wazazi wangu na mwanangu na mke wangu, lakini watu wa nje tofauti na familia yangu wajue kwamba mimi mtoto wao na support yao kwangu ni kitu kizuri.
Bwana, tuelezee session ya leo ya mazoezi ilikuwaje hapa?
Hii ni pre-season, mazoezi yanakuwa magumu sana kwa sababu nimeona watu wengi mazoezi ndo wamekuja kuanzia hapa, kwa hiyo kama kitu ambacho kinawasumbua, kwa hiyo mazoezi yanakuwa magumu, lakini ni vizuri ili kusudi kupata utimamu wa kimwili ili kusudi ligi ikishaanza mtu utakuwa napo unaanza pale pale kwenye ligi inapoanza.
Jana tulifanya mahojiano na Dickson Job. Alituambia mimi bwana kila msimu huu anafunga. Amekiri hilo, amesema na msimu huu atafunga zaidi na zaidi. Mtani wako Dickson Job anaahidi haya. Wewe comment yako ipi?
Kwa mtazamo wake, kwa jinsi alivyojiandaa, na unaambiwa mchezaji weka malengo yako, kwa sababu ukisema nataka kufanya kitu fulani, Mungu naye anakusikia, anaweza akakupa hicho kitu ambacho wewe unakitaka. Kwake yeye kitu kizuri, kwa sababu kashaeka malengo tayari, anakuja anataka kufunga msimu huu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Sisi tunafurahi akifunga kwa sababu anaisaidia timu yetu kupata ushindi. Sio kitu kibaya. Mungu amuongoze kwenye hicho ambacho kasema yeye kama yeye.
Wewe malengo yako wapi?
Mimi malengo yangu ni nisaidie timu. Mimi binafsi malengo yangu ni kuisaidia timu kufikia malengo ambayo yapo kwenye timu.
Assist za kutosha.
Chochote, iwe kufunga, iwe kutoa assist, iwe kufanya kitu chochote kwa sababu ya kuisaidia timu yangu, nipo tayari.
Lakini msimu huu lazima uisaidie timu kwa namna yoyote.
Msimu huu lazima nisaidie timu kwa namna yoyote.
Mwenyezi Mungu akuongoze inshallah.
Inshallah.
Wananchi wamekutumia ujumbe gani wakati upo likizo? Ulikuwa ukipokea message gani hasa?
Kwanza hofu yao ilikuwepo kwa nini sijaongeza mkataba. Nilikuwa toka nipo nyumbani kwa bado sijaongeza mkataba, afu nipo nyumbani. Wakajua labda nimepata sehemu nyingine kwenda kunani, lakini nimeona upendo wao, meseji zao zimekuwa nyingi, ongeza mkataba, jitahidi ili kusudi umuonyeshe mwalimu ili upate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo na mimi nimesikiliza, nimeongeza mkataba, nafurahi kuongeza mkataba Yanga, kubakia Yanga. Nitajitahidi kama mchezaji kuisaidia timu yangu.
Okay. Story fupi hapa tueleze kuhusu hii issue ya mkataba hii. Kimya ulikuwa mwingi kidogo.
Hamna, yani unajua timu ikiwa inakuhitaji inakuhitaji tu, haiwezi kutoka nje ya malengo ya kukuhitaji wewe. Mimi nashukuru kwa kuongeza mkataba basi.
Okay, sawa. Waambie neno lolote wananchi kuelekea msimu. Unajua hapa ndo mchezaji ambapo anazungumza, anatuma meseji yake kwa wananchi. Chief Kingalu, teacher. Eh bana, kuna vitu vya mwalimu, teacher things. Mwalimu unasemaje mwalimu?
Kwanza tunawaomba mashabiki wote wa Yanga kutupa sapoti wachezaji wao ili kusudi kufikia malengo ya timu ambayo tumejiwekea na tuweze kufika mbali. Wajitokeze kwa wingi viwanjani kutupa sapoti katika vipindi vyote ambavyo tutapitia, lakini kikubwa tusitoke nje ya malengo yetu, tuwape moyo wachezaji ili kusudi tufanye vizuri ili wao wafurahi, na sisi furaha yetu ni kuifikisha timu sehemu kubwa. Na tunaahidi sisi kama wachezaji tutawapa furaha msimu huu kwa sababu timu ina wachezaji wazuri na wao wataona uzuri wa wachezaji, naamini watafurahi.
Kwa nini unaitwa mwalimu?
Naitwa mwalimu kwa sababu nawafundisha sana vijana wangu, afu isitoshe ni mwalimu wa nidhamu. Kwa hiyo yaani ukiona wachezaji wana nidhamu ujue mimi.
Sio Jobu tena.
So Jobu sio peke yake.
Miongoni mwa wanafunzi wako,
Jobu mimi yule nimemtengeneza kuwa kijana bora, kashakuwa. Kwa hiyo sasa hivi naangalia vijana wengine. Yeye kashazeeka sasa hivi.
miongoni mwa wanafunzi wako Jobu amegraduate.
Jobu kashavuka hiyo hatua, sasa hivi anajitegemea mwenyewe. Mimi naamia kwa wanafunzi wengine.
Nitajie wanafunzi wako watatu.
Kibabage, Nkane, Abu. Sasa hivi watulie, wapo darasani sasa.
Msheri huyo. Wapo darasani. Kila la kheri ndugu yangu.
Haya, inshallah.
Asante sana.